It's our lives, and those lives matter. Doctors' lives matter in this country.
Licha ya maongezi kati yao na serikali ya kitaifa na zile za kaunti, mashirika ya afya yanaomboleza vifo vya wenzao na ambavyo hadi kufikia sasa ni zaidi ya 30. Vilevile watoa huduma za afya wanaopambana na kirusi hichi hospitalini ni zaidi ya 600, huku 6 kati yao wakiwa katika hali mahututi.
There have been bills of up to 2 million of ICU care, of healthcare workers. Those bills have been sorted through fundraising by all healthcare workers, not the government.
Yote haya wanadai yamesababishwa na serikali kuu.
It is you who are playing politics with Kenyans' lives. We took an oath and you equally took an oath of office. We have done our responsibility. The responsibility is now on you. If this war is not important to you, then it means our lives to us.
Katibu mkuu wa KMPDU Daktari Chibanzi Mwachonda amedokeza kuwa ukosefu wa bima ya afya umepelekea madaktari kujisimamia kifedha mno kwa kutegemea wafadhili.
Some of these doctors have had to be moved from county facilities to Nairobi. One had to die in Nakuru awaiting ICU space in Nairobi.
Baraza la Kitaifa la Ushauri wa KMPDU sasa limetoa ilani ya siku 21 kabla ya kufanya mgomo.
We are the soldiers in this war, and if you issue orders against this notice, then that order shall be a piece of paper.
A moment of silence, please.
Shirika la maafisa wa kliniki waliwasilisha matukio yao, mengine yakiwa ni tofauti na kauli ya waziri katika Wizara ya Afya Mutahi Kagwe kuwa vituo vya afya nchini vina bidhaa tosha za kinga.
They continue telling us that we have some PPE about worth 6 billion lying somewhere idle in KEMSA. What are they doing there?
You'll be surprised the discussion around the country that it's not about COVID anymore, it's about other priority.
Mashirika hayo yalidokeza baadhi ya matakwa ambayo wangetaka yazingatiwe kikamilifu, huku wakiweka wazi kuwa wametambua ujanja wa serikali kuu na wako tayari kukabiliana nao.
One, Senator Mutahi Kagwe, and two, PS Susan Mochache. Mr. President, these two officials have failed you, have failed healthcare workers, and have failed Kenyans.
Ben Kirira, K24, Wikendi.
They have declined